Mzuri, ndio ukae kwa hiyo kiketi mzuri kama CS, chunga hawa askari ndio wakuchunge pia na wewe. Nataka nikupatie tu ujumbe ya mwisho kutoka kwa mama upelekee president. Ipchini Chepchirchir kolole komie. Ambia Nandi County hatuombi ya pili. Anan kisome? Kisome nebo oeng? Mi kiketar? Kikeni kityo kenyit kelecho kemong'u tarikit 2027 anan une akwek? Tuko gangari nyuma ya viongozi wetu, tukatae akiwa mbele. Kikeni koit betut kechapishan ng'alek mbele mzuri. Chemnes makelechi koker ano? Chemnes makelechi koker ano? Kimeche boisionik koba tai, tunaona affordable houses iko, markets zimejengwa. Mnataka kazi aina gani kutoka kwa president? Si inaendelea? Kazi inaendelea ama haiendelei? Pigeni. Asante kwa hii nafasi. Kwa majina ni Caroline Ruto, mimi ni mkaaji hapa Kapsabet, mimi ni mwanabiashara. Ningependa kuongezea tu kugusia upande ya shule. Nimeona chairman wetu wa parliament ako hapa pamoja na sisi, na nilikuwa nimeona Mr. Maiyo alikuwa hapa. Chenye ningewaomba tu kama viongozi wetu kwa upande wa masomo, tafadhali muongee na maprincipals, ile kitabu ambayo inaandikwa pale kwa gate ikuwe security kidogo hiyo kitabu. Juu kuna wakora, unakuta sometimes mzazi amepigiwa simu, anaambia, "Oh, wewe ni mzazi wa fulani, admission fulani, form fulani, mtoto ameumia, tuma pesa ya emergency, mtoto ashughulikiwe," na ni uongo. So ningewaomba kabisa, chairman wa education, kazi hapo vizuri. Ona vile mtaongea na walimu wakuu wa shule, hiyo kitabu yenye iko kwa gate iwekwe vizuri. Yenye mzazi akiingia anaandika details yake na ya mwanafunzi iwekwe vizuri. Ndio tu avoid vitu zingine. Ndio tuta avoid pia watoto wetu wakishikwa kwa barabara. Unakuta mtoto anatangaza au anatangaza ati mtoto amepotea akiwa na uniform. Tafadhali tuache hiyo kitu. Ya pili, sisi Nandi County nimesikia wana bodaboda wakisema hatukuwa na maandamano. Na chiefs wameongea, wamesema wale vijana wali apply kazi mashinani, but wenye walikuwa wanahitajika ni wachache, wali apply ni wengi. Si leo Murkomen atupatie asante, atuongezee namba juu vijana wetu hawakwenda maandamano Nandi County, aongeze vijana wafanye kazi, anan ole nee biikab Nandi? Angosisha ko ning'wong emet. Ongeteswech lagok kesirwech kasit, amu kimakiba maandamano, kongoi ninyonet ko nee Murkomen, kikonech kongoi chiteswech lagok choto kotokoek 10, ko 10, indewech koek 15 sikele kongoi Nandi, sikenai kele kemi Nandi rani. Asi ya mwisho, msiende mbali, mnasema ati hao maofisa wanaumia, mapolisi wanaumia. Ukimaliza hapa Murkomen, enda hapa. Kuna post yenye iko hapa tu, una cross tu hapa na mguu. Si iko hapa ama hakuna? Si kuna police station hapa? OCS Nandi County ama wa Emgwen. Si iko ama hakuna? Ukimaliza hapa Murkomen, kosomin kaming'inetab kei sibiro, oye nyalildos lagok biik akoribwech kalyet eng emet. Mtu analala ndani, lakini baridi yenye inaingia ndani penye analala ni kama as if mwenye ako nje. Unatofautisha polisi ni mgani, mwenye ako mfungwa ni mgani, wote wanafanana. Kato ngiro ngiro. So naomba tu wasaidie hao watu wanafanya kazi mzuri, na mtu akifanya kazi mzuri, ndio ukae kwa hiyo kiketi mzuri kama CS, chunga hawa askari ndio wakuchunge pia na wewe. Nataka nikupatie tu ujumbe ya mwisho kutoka kwa mama upelekee president. Ipchini Chepchirchir kolole komie. Ambia Nandi County hatuombi ya pili. Anan kisome? Kisome nebo oeng? Mi kiketar? Kikeni kityo kenyit kelecho kemong'u tarikit 2027 anan une akwek? Tuko gangari nyuma ya viongozi wetu, tukatae akiwa mbele. Kikeni koit betut kechapishan ng'alek mbele mzuri. Chemnes makelechi koker ano? Chemnes makelechi koker ano? Kimeche boisionik koba tai, tunaona affordable houses iko, markets zimejengwa. Mnataka kazi aina gani kutoka kwa president? Si inaendelea? Kazi inaendelea ama haiendelei? Pigeni.
RC wetu, Cabinet Secretary wetu, na governor wetu, na the other protocol, na kila mtu ambaye amekuja. Niruhusu nichukue nafasi hii nikushukuru sana, Cabinet Secretary wetu. Asante kabisa. Hiyo neno jukwaa la usalama, I want to believe it is through you. Sababu in the past hatujawahi kuwa na nafasi kama hii, ili unakuja ground, ili upate maoni yetu kutoka ground. Nataka nikushukuru sana. Na katika maongezi yako, wewe mwenyewe umesema unataka uchukue ripoti alafu upeleke Nairobi. Ama nadhani alisema hivyo, isn't it? Lakini kuna mmoja Cabinet Secretary, haitakani iende Nairobi. Cabinet Secretary, wacha niulize direct tu, and I almost need a direct answer. Assistant chiefs, nani analipa rent ya nyumba yenye wanatumia? Nani analipa? As an employee, mimi nimeandikwa kazi, nitumie mshahara yangu nilipe rent ya ofisi ya serikali. Bwana Cabinet, hiyo nataka nikuombe isiende Nairobi. Hiyo nataka upeane directive hapa tukiwa ama namna gani, kwamba any MP mwenye hataki kujenga nyumba ya assistant chief ofisi, isn't it? Afanywaje? Afanywaje? Afanyeje? Nasikia wanasema ni ati ngapi? Yaani hawa ndio wamesema. Cabinet Secretary, I'm imagining, in a school setup, excuse, in a school setup, katika ile mazingara ya shule, I'm using a school. CSO anafanya kazi kama hakuna ofisi, anafanya kazi katika shule. Sasa niulize, assistant chief huyu mnataka aende fanya kazi mahali anafanyia kazi ambaye ni labda den, mahali wanatengeneza Assistant Cabinet Secretary, I want to request you humbly before you leave here, wachana hata na huko Marakwet wherever. In Nandi, ambia our MPs, and I know they are going to speak. Kama kuna assistant chief ambaye anakodesha nyumba akitumia payslip yake, that is very wrong. That is very wrong. Na mjepiga makofi ama you are comfortable. Anyway, mimi nimeomba na najua MPs wako hapa. I know offices za chiefs zimejengwa moja moja na CDF fund. Lakini assistant chief anakodesha nyumba. Anyway, hiyo iliniguza na imekuwa ikinisumbua. Hata nikimalizia hapo si mtashukuru nimemaliza. Lakini bado, hey, nataka niseme moja ya mwisho. Alignment. Tuko na problem moja. Tuko na problem. Let me use just a simple example. Mtu mwenye ako Kiptuya, I'm using an example. I know that problem is there in Nandi. Mtu anaishi Kiptuya. Akishikwa anapelekwa all the way to Mosoriot. Anapita police station ya Kapsabet. The same to exams. Wakati wa exams, walimu wetu wanatoka kule chini, wanapita all through to Mosoriot to collect the exams. Swali yenye nauliza, kama Kapsabet police station iko Chesumei na isaidii watu wa Chesumei, it is a white elephant kwao, yani inatakana wapite waende Mosoriot. I know that problem is a replica across Nandi. I'm trying to request kwamba can we merge? Let us realign. Wale wa Kiptuya watumie hii. And again, kama Chemundu wajenge police station. Alafu collection of exams ikuwe rahisi. So as I conclude, nataka niseme hivi. Tuko na shida ya drugs. Na nimeshukuru sana one of the chiefs mwenye alisema pombe inatoka kule chini, ina cross, inapita roadblocks. RC, relax kidogo namaliza. Inapita roadblocks, inakuja all the way mpaka Kapsabet. Na kuna wanafunzi wa mashule ambao they affect, even the strikes we are talking about. Hiyo ni challenge kubwa. My request and my humble request, Bwana Cabinet Secretary, roadblocks in Kenya, roadblocks in Kenya, we should have a standard way of ensuring tumeweka roadblocks namna gani. Kwa mfano, tuko na roadblock yenye iko pale karibu Mutwat, alafu tuko na ingine next ambayo iko airport.
So my question is, mbona no, police wameweka traffic hapo na wameweka the next. We should have a standard way of having roadblocks. The worst roadblock, ile mbaya kabisa, ni ile ambayo iliwekwa kwa mlango ya hospitali. Tunakubaliana nayo kweli? Roadblock wanaweka, polisi wanafanya nini kwa mlango ya hospitali? Bwana, hebu nisikie. Yaani wameweka mgonjwa akiletwa, polisi wako hapa ndio waingie hospitali. Tunataka tuombe standard way of roadblocks and even where the policemen should put their mahali wanasimamia. Otherwise, nimeongea mingi, lakini kumalizia tu, nimeona kila mtu amesahau, Bwana Cabinet Secretary. Kuna watu wa nyumba kumi ambao walivaa, nilishikwa, you know, there is something which catches you. Watu wa nyumba kumi wenye mlikuwa mmevaa, simameni tu. Simama. Kuna watu, simama tu, simama tu. Yaani wamevaa uniform. Hiyo tu ndio ilinicatch. You know, there is something which catches somebody. Wapigeni hao makofi. Otherwise, tunasema, when it comes, as I conclude, when it comes to wakati wa wazee wa mitaa, wakati watapewa nafasi, affirmative.